Ukiangalia Ndedo, Dongo ni maeneo ambayo hayafikiki. Kwa hiyo lazima sisi kama madiwani tuipe kipaumbele, na mkurugenzi nadhani ameanza kuweka mikakati. Pesa za Sunya zimekuja kwa bahati nzuri, na kwa sababu tumefanya vizuri, tunaweza tukapewa viwili, tunaweza tukafanya Ndedo na Dongo. Hatutaki Dongo sana kwa sababu ya msikii kwenye taarifa, lakini kiukweli inaonekana ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo mimi nadhani tuombe Mungu, serikali ikileta hela na mapato yetu ya ndani pia tutajaribu kuzipeleka vipaumbele kule kwa ajili ya kufungua vile vituo vya afya.
Pale kwenye miradi ya LGDG iliyochambuliwa kwa ajili ya utekelezaji mwaka wa fedha 2017/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana mpango huu au miradi hii ilichambuliwa kwa kushirikiana na afisa mipango wetu wa wilaya na watu wa TAMISEMI. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumebakiza wiki mbili tu. Sasa je, kuna dalili yoyote ya pesa ya hii miradi ambayo imechambuliwa na TAMISEMI wenyewe wamejiridhisha na wakakubali kwamba pesa hii ndio halali ya kuja wilaya ya Kiteto na miradi mingine ikatupiliwa mbali? Asante Mwenyekiti.
Kwanza naomba nimjulishe mjumbe kwamba hii miradi haikuchaguliwa na TAMISEMI. TAMISEMI ilichokifanya iliitisha kikao kwa waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, mamea, wakurugenzi pamoja na maafisa mipango wa nchi nzima. Walituita pale TAMISEMI wakatuambia kwamba tunatakiwa hii miradi ya LGDG ambayo ndio CDG hiyo, kwamba tunatakiwa tuiunganishe tuje na miradi michache, kwa sababu pale awali ilionekana kila kata kila kata kila kata ina mradi. Miradi yenyewe ilikuwa ni midogo midogo ambayo ilikuwa inaonekana haina tija. Kwa hiyo kwa nchi nzima tuliitwa tukaelekezwa hivyo kwamba tunatakiwa hii miradi tuiunganishe, tuje na miradi michache lakini yenye tija itakayoweza kutekelezeka. Tuliporudi huku tukaweza kulifanya hilo, tukaipitisha kwenye management na ilikuwa ina uharaka kwa kipindi kile. Walitupa na deadline ya kuweza kuwasilisha kule TAMISEMI. Baada ya kuipitia tukaiwasilisha kwenye management na hatimaye kwenye kamati ya fedha ikapata baraka na tukaweza kumiti ile deadline ambayo tulikuwa tumepangiwa. Kwa hiyo nitaka tu hapo nipoweke sawa kwamba sio TAMISEMI iliyochambua, ni sisi tulichambua wilaya kama wilaya na kuweza kuunganisha ile miradi na kuweza kupata hii miradi. Figa ile gharama ya miradi ilibaki ni ile ile, lakini tuliweza kuja na miradi michache ambayo tuliwasilisha kule. Swala la kuletewa fedha, tuliahidiwa kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha hizi fedha zitakuwa zimeletwa, lakini kwa vile bado mwaka wa fedha hujaisha, tuna imani kama walivyotuahidi zinaweza zikaja. Wakati mwingine zinakuja tarehe 30 unakuta ndio mnaingiziwa fedha. Kwa hiyo naomba kuwasilisha hivi. Itakuwa serikali haikuweza kupata hizo fedha za kutuletea kwa sababu ni makusanyo ya ndani, sio wafadhili. Labda pia naomba nitoe taarifa kwenye kikao, kwenye baraza hili kwamba kwa mwaka ujao wa fedha wa mwaka 2018/19 kuna miradi ambayo tuliidhinisha kwenye baraza hili hili. Tulipoenda kuwasilisha bajeti, tuliambiwa hiyo miradi ya fedha za Capital Development Grant, yani CDG, tuitoe kabisa, haitakuwepo kwa mwaka ujao wa fedha. Nilikuwa nasubiria ili nisilitamke kwa vile bunge bado linaendelea, lijapitisha bajeti, lakini kwa taarifa za awali tuliambiwa tuitoe kabisa. Kwa hiyo kwenye mwaka ujao wa fedha hazitakuwepo au hii miradi haitakuwepo ya CDG. CDG itakuja kwa namna nyingine ya kuweza kuibua miradi ya kimkakati na hatimaye kuletewa fedha za kuweza kuongeza mapato katika halmashauri zetu nchi nzima, kwamba halmashauri itakuwa inaibua mradi wa kimkakati, kwa maana kwamba kila halmashauri itakuwa inabuni ni mradi gani wa kuweza kuiongezea mapato ili hatimaye tuache kuitegemea serikali. Kwa la kisasa Engusero bado tuko tunaandaa andiko, halijakamilika bado, likikamilika tutaliwasilisha kule. Tunatarajia itakuwa ni zaidi ya bilioni 2. Likikamilika basi tutalipitisha tu kwenye vikao hivi kama kawaida na hatimaye tutaletewa hizo fedha. Naomba kuwasilisha.
Ukiangalia mwaka wa fedha tumebakiza siku kama 20 na kidogo, kwa maana tarehe 30 ya mwezi wa 6, na hatuna kikao kingine chochote cha baraza kabla hapa katikati.
Sasa hofu yangu tukiendelea kubaki tukisubiri kwamba atatuletea pengine tarehe 30 alafu akawa hakuleta tukavuka mwaka wa fedha, nao kuna hatari nyingine ya kutokutekeleza hata hii miradi. Nilichotaka nishauri mwenyekiti, kwa kuwa hatuna baraza lingine hapa katikati, nafikiri ingekuwa vema sana kabla ya tarehe 20, kama hakuna chochote ambacho kimekuja, basi tuombe wewe na mkurugenzi mshirikiane na mbunge ili mkaone nini kulikoni kule kabla mwaka wa fedha hujaisha. Kwa sababu ikifika tarehe 30 inawezekana ukaambiwa kwamba wenzenu walikuja kufuatilia, je, hakuja, kwa hiyo tumeshafunga mwaka huu wa fedha, tunaanza na mipango mingine mipya. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna umuhimu mkubwa wa ufuatiliaji kabisa kwenye ofisi hizi, kwa sababu ni maelekezo aliyoleta nyie na mkashiriki nyie ili tukapate mrejesho hili kabla mwaka wa fedha hujaisha.
Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi wafuatilie. Kabla ya kwenda, tumeshaikumbusha wizara. Kuna barua ambayo tumeiandika na tumeituma kwa njia ya faksi, kwa njia ya faksi na barua pepe, ili kuikumbusha wizara kwamba mpaka sasa hivi tunaelekea kukamilisha huu mwaka, hizo fedha hazijaja, na wanalifahamu hilo. Ni wiki ya pili sasa tulikuwa kule Dodoma kwenda kufanya usafishaji wa bajeti kwenye mfumo wa kimtandao. Tulipokuwa kule pia tulilizungumzia ili na kuwakumbusha, walisisitiza hivyo hivyo kwamba mwaka kabla hujaisha hizo fedha zitakuja, na tumeshalifanya hili. Ni kama siku ya pili leo tumetuma barua kuwakumbusha kwamba hizo fedha hazijaja ili waweze kutuletea.
Samipango anasema ni siku mbili tu kama wameandika barua nakumbushia. Lakini nafikiri ikifika mpaka tarehe 20 hawajatujibu chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana kupitia baraza, leo ni azimio la baraza kwamba mwenyekiti uende TAMISEMI na mkurugenzi na mbunge mkahakikishe kwamba watupe kauli ya mwisho ndani ya hizo siku 10 kabla hazijaisha. Maana yake kama endapo tukikosa hizo pesa kwa kweli, ina maana mwaka 2018 19 kule kwenye kata zetu, ina maana wilaya nzima hamna lolote linaloendelea. Na 2020 sisi tunapeleka. Sasa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, vyema mkaenda angalau hiyo tarehe 20 tuone nini kinawezekana. Kama ikishindikana kabisa, basi tujue tumekosa, lakini tumechukua hatua fulani.
Kanisi pia alisema mnahangaika nini hapa, twende tukarekebishe tuwaletee. Maana alisema mwenyewe hapa siongei, nendeni tukarekebishe hizi budget, hizi fedha za miradi hizi, mlete michache ambayo inakamilika kwa wakati, ambayo tulisema ni kama kitu kizuri. Tukasema hata miradi ya 2018 19 tutaleta michache ili tupate hela kwa wakati. Kwa hiyo ukiangalia, yaani kuna shida, kwa sababu tunawasiliana na wenyeviti wenzetu kwamba ile miradi mlipeleka, mliletewa hela. Hakuna halmashauri yoyote iliyopelekewa hela zaidi ya halmashauri mji wa nafikiri Dar es Salaam wamepeleka, wamejenga stendi ya kisasa, ile miradi ya kimikakati, lakini fedha zingine nchi nzima hakuna. Sasa kwa sababu ni maagizo ya baraza, tutaenda sisi na mkurugenzi, kwa sababu barua kwenye email ya waziri au ya TAMISEMI inawezekana kuna barua 800. Huwezi kuchagua barua ukaipata Kiteto. Sisi tutafuatilia, sio kazi ngumu. Inaweza asubuhi tukaenda tukarudi hata siku hiyo hiyo, kwa sababu hapa wizarani pia ni karibu. Kwa hiyo kama ni maagizo ya baraza, basi tarehe 20 tutapanga mikakati na mkurugenzi, tutaenda tutafuata huko wizarani, tutamtaka pia mheshimiwa mbunge ili atusaidie, kwa sababu wale pia ni wabunge wenzake.
Mimi niwaombe tu waheshimiwa madiwani kwamba wajiandae kisaikolojia na waanze kubadilika kuanzia sasa. Yaani wala hatuna sababu ya kuzunguka zunguka hapa, hakuna sababu hata ya kwenda hiyo siku nataka twende. Tutaendelea kumaliza tu posho ndogo iliyobakia ya halmashauri. Huo ndio utaratibu uko hivi. Na sisi tulishaliona hilo kwamba hata mwakani hii miradi ya CDG yote hakuna. Kinachotakiwa saa hizi tujipange wenyewe kwa mapato yetu ya ndani, tujitahidi kukusanya kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hicho kidogo tunachokusanya ndicho tukielekeze kwenye miradi yetu ya maendeleo. Ile misaada tulizoea kuletewa fedha zile tupotee saa hizi, kusahau kabisa ile habari sasa. Na hata hizi uelekeo wa kuja fedha hizi ni mdogo sana. Mimi naweza nikasema ni 1% tu kwamba unategemea upokee fedha hizi. Na niwaambie, hata mwaka jana tulipoletewa fedha ya mwisho milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la halmashauri, tukaandikiwa barua, rudisha hizo fedha ulizopokea. Na mimi kiburi changu kikaniponza. Mimi nikasema sirudishi kwa sababu tunaendelea na ujenzi wa jengo, sisi tukalipa watu waendelee na jengo na ujenzi unaendelea.
Lakini kilichofuata sasa, hatupokei OC, huu ni mwezi wa pili. Wamesema mpaka wakati fedha yao yote milioni 100, baada ya hapo ndio tutaendelea kupokea OC. Na juzi nikapokea barua rasmi kwamba katika halmashauri zile kuna halmashauri 13 kati ya halmashauri 27 ambazo zilipokea zile fedha siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 2016 na zilitakiwa kurejesha fedha zile, hazikurejesha. Mojawapo ni Kiteto. Sisi tulipokea milioni 100. Katika waliopokea fedha chache ni sisi, kwa sababu wenzetu pale ukiangalia walipokea zaidi ya milioni 485. Kwa hiyo kuna halmashauri 13 hazikurejesha zile fedha hazina kwa mlipaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo sasa si mwezi wa pili sasa hivi tunakatwa hapa, tupokee OC mpaka wamalize deni lao hilo, ingawa fedha zile sisi hatukutumia hata kumlipa mtu yeyote posho au matumizi mengine yoyote, isipokuwa fedha zile zilikuwa ni miongoni mwa fedha milioni 700 tulizokatengewa kwa ajili ya jengo. Mpaka wakati tulipokea milioni 600. Hiyo milioni 100 walikuwa wanamalizia milioni 700 yao ambayo walitutengea. Kwa hiyo ile milioni 100 ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa jengo lile lile la halmashauri, na sisi tulienda kujengea jengo lile lile la halmashauri, lakini matokeo yake tumeambiwa hatutapokea OC mpaka wamalize kukata jengo hilo. Na mimi nimeridhia kwa sababu kwanza sina hela milioni 100 ya kuwarudishia wao. Kwa hiyo waendelee kukata kwa muda wote watakaokata, lakini si ile milioni 100 imeenda kufanya kazi ambayo tulikusudia, ambayo ni ujenzi wa jengo la halmashauri na si vinginevyo. Ukiangalia mwaka unaofuata tena 2018 19, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujatengewa hata shilingi moja kwa ajili ya ujenzi wa jengo la halmashauri. Kwa hiyo tujiandae hivi kisaikolojia, huko uwezekano jengo letu pale litakapokomea litakomea hapo hapo kama hatukupata fedha hiyo, kwa sababu kwenye bajeti kwa mkoa huu waliotengewa fedha walikuwa ni Mbulu peke yake, lakini sisi Simanjiro na Mbulu wote tulikuwa tunaendelea na ujenzi wa majengo, ingawa wenzetu wale waliopewa hiyo fedha kwa mwaka ujao bilioni 2.3 Mbulu DC ndio ambao hawajaanza hata kujenga jengo la halmashauri tangu mwaka juzi, lakini mwakani itakuwa ni mwaka wa tatu mfululizo wanaendelea kupokea fedha kwa ajili ya kujenga jengo ambalo hawajaanza kujenga. Sisi ambao jengo letu liko kwenye hatua za mwisho mwisho ndio ambao hatutapewa tena fedha za kuendelea kujenga jengo. Kwa hiyo nikikomea pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaangalia kama tutaamua sisi tutafute hela kidogo kidogo tukajenga hata kule chini, tukamilishe kule chini, tuhamie kimpacho mtu chake. Kwa hiyo mawazo sasa ya kuja kugombana kwenye vikao, fedha ikifika tugawane, lete huku lete huku, tusahau, tukajipange kukusanya mapato, kwa sababu sisi wenyewe miongoni mwetu ndio tunachangia kupoteza mapato ya halmashauri. Sasa niwaombe wote tukawe kitu kimoja kukusanya mapato ya halmashauri, ndipo tutaendelea kutekeleza miradi yetu, lakini si kwa kutarajia tena fedha kwamba zitatoka huko hazina tuletewe hapa ili tuendelee kujenga madarasa, tuendelee kujenga nyumba za walimu. Tukusanye fedha tuelekeze zaidi kwenye miradi yetu ya maendeleo. Na nafikiri nimeona hapa tulikuwa tunakutana hata habari ya TARURA kuhusu barabara imehama, na tunategemea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ukifika maji nayo inahama. Kwa hiyo mtambue kwamba idara ya maji nayo itakuwa hatutakaa tukaijadili jadili kama vile tulivyokuwa tumezoea. Kama ilivyokuwa barabara tulikutana hapa mpaka mzee Mainga alikuwa anaita dharura, lakini sasa tumeanza kuzoea. Kwa ile idara ya maji nayo itawajibika moja kwa moja kwa katibu mkuu, na wao wana mamlaka yao itakayoanzishwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, na nilipokea barua ya wao kuitwa kwenda kukamilisha taratibu zao wahandisi wa maji wote na wa mamlaka za maji tarehe 11 mpaka tarehe 12 watakuwa Dodoma kule wakamalize. Wakija hapa na sisi tunawakabidhi, tunawaambia haya vijana, mmekuwa, tunawatakia maisha mema, nendeni mkaendelee na utaratibu wenu. Sisi tutabakia hapa na elimu, afya. Kwa hiyo nawaambia mkubali kubadilika kisaikolojia, yaani haya yanayosema ndio yako hivyo, ndiko tunakoelekea huko. Kubwa ni kwamba twendeni tukakusanye mapato ya kwetu, ndipo tutatekeleza. Sasa ukija hapa ukiwa unalalamika kituo changu, kituo changu, mkurugenzi, mkurugenzi, kwanza kaanze kukusanya mapato.